Na niwaambie wana Simba, mechi ya Namungo tumemaliza na tumepata point 3. Tunayasahau ya Namungo, focus yetu kwa JKT Tanzania, kuona namna ambavyo tunavyojipanga. Na niwaambie tu wana Simba, moja ya siri kubwa ya ubingwa ni kushikamana. Moja ya siri ya ubingwa ni kutoa support kwa vijana wetu. Tukiendelea kupata support na vijana wazuri wataendelea kupambana. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mechi hii imekwisha, tunajipanga na mechi ya JKT Tanzania. Tunaamini mechi itakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu sana tofauti na hii ambavyo jinsi ambavyo tunafanyaje tulivyocheza. Kwanza Simba kwa jambo letu la kwanza ni kuona namna kila mechi tunaipa uzito wake na kila mechi tunajua kwamba hii mechi itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Lakini kimsingi tutajipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri.
Unatamani kumuona Mukwala anafunga?
Ya, natamani kuona kila mchezaji wa Simba anafunga. Mimi naamini kwa namna ambavyo Mukwala spirit yake anapambana, kila mmoja anaona dhamira na nia yake kwanza namna kufanyaje kushinda. Lakini Simba tunakuja uwanjani sio kumwangalia Mukwala anashinda. Tunakuja uwanjani kuangalia Simba inapata nini?
Matokeo.
Inapata matokeo. Kwa hiyo akifunga Mukwala, akifunga Debora Fernandes, sisi kama mashabiki wa Simba kazi yetu ni kufanyaje? Ni kushangilia. Na moja tu tuseme, Mukwala katika maseka wazuri, Mukwala steka mzuri.
Watu hawajui.
Mukwala kwenye ligi ana goli. Kuna timu ana masteka watatu wanaolipa hela nyingi, magoli hawana. Hili mnalijua? Dube ana magoli mangapi?
Kwenye ligi sijaona akifunga.
Huwezi kuona. Yule mchezaji Jean Charles Bareka ana magoli mangapi kwenye ligi?
Baleke hajafunga bado.
Huwezi kuona.
Alisababisha penalty.
Musonda ana magoli mangapi kwenye ligi?
Kwenye ligi bado hajafunga.
Na huwezi kuona. Unapozungumzia Mukwala,
Mukwala ana goli moja.
striker mzuri, tuendelea kumuunga mkono kama wana Simba.
Wala haiwatoi mchezoni.
Haiwezi kutoa mchezoni. Hatuwezi kutoa mchezoni.
Sawa sawa. Vipi kuhusu mechi ambazo watani wako wanazicheza ikiwemo wa kesho ambao kimsingi nao pengine unakwenda kuamua kwenye msimamo wa ligi kuu? Mnautazama kwa engo gani?
Hatuwezi kuishi kuangalia watani nini wanafanya. Tunachokiangalia kikubwa Simba nini tunafanya. Kimsingi sasa hivi hatuwezi kugeuka nyuma kumwangalia mtani anafanya nini. Sisi tunakuja kama mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, kimsingi tunakuja kupambana kuona tunapata matokeo katika pointi mechi zetu. Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tumepata matokeo. Inshallah tunaangalia mechi nyingine, lakini hatuwezi kuangalia mechi ya mtu.
Haziwahusu yani.
Haiwezi kutuhusu mechi ya mtu.
Mnacheza zenu.
Tunacheza zetu, hesabu tutajua mwisho huko.
Kila mtu ashinde zake.
Mwisho wa siku hesabu itakwenda kuamua.
Itawafaa. Okay. Wanajivunia kuto kuruhusu goli kwenye michezo yao yote ambayo wameicheza, kwa maana watani wenu Young Africans. Kuna namna hii inawatia unyonge?
Ni ngumu sana kuwazungumzia. Sisi hatutunyonge kama Simba. Nimesema kikubwa wana Simba tunaangalia Simba yetu. Hatuwezi kukaa kumwangalia mwingine nini anafanya. Tunaangalia kwamba sisi nini tunafanya. Sisi tunahitaji point 3. Leo watu wengi mnashikilia tu kusema Simba nani Dar es Salaam Young Africans hajaruhusu goli. Mbona hamsemi masweka Yanga wafungi? Waandishi, hamjui hilo? Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 36 kwa mwezi. Wanafunga. Mbona hamjadili hilo?
Wao wanasema wapewe muda.
Basi endeleeni kuwapa muda na nyinyi endeleeni kuwa na subira, watafungwa tu.
Swala la muda tu.
Bwana Kisugu, mchezo wa leo Simba imepata ushindi, imerudisha morali kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Unafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kurudisha Simba kwenye reli za ubingwa, kwa maana ya baada ya kuwa down pointi 5 baada ya mchezo dhidi ya Mtani?
Mimi naamini kwanza hakuna Simba iliyotoka kwenye reli. Haipo. Simba bado tuko kwenye reli, Simba bado tuko kwenye target zetu. Ila tunakubali Simba tumepoteza pointi ngapi? 5. Lakini kupoteza point 5 haiwezi kutoa kwenye target zetu. Moja target ya Simba kuona namna hii tunakuwa mwaka huu tunakuwa mabingwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuisupport team, vijana watapambana, tutaendelea kuwa mabingwa.
Mara wakati mnaanza kutumia uwanja huu mlianza kwa ushindi wa magoli mengi, na leo tena tumeshuhudia mmeanza kwa magoli mengi baada ya kuwa mnapata goli moja mara mnapoteza. Tutegemee kuiona Simba inaendelea kufunga magoli mengi kama
Inshallah kikubwa dua na sala. Kwa sababu mwalimu wote siku zote anachokuja cha kwanza kuangalia defense yake anaitengeneza vipi. Akitoka defense anakwenda kuitengeneza midfield. Akitoka midfield anaangalia masweka wake, si ndio? Inshallah dua, goli nyingi utaziona. Unazitamani mama?
Natamani.
Utaona, utasubiri.
Sawa, tumemwona pia Zimbwe leo ameanzia benchi bwana, lakini hamjapata ile mushke mushke, tumeona rotation kubwa ya kikosi chenu cha Simba. Unazungumzaje kwenye hilo?
Jambo tumpongeze mwalimu. Anajua namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu na anajua namna ambavyo kufanya nini rotation ya wachezaji wake. Na imani mmeona tumecheza mechi zaidi ya 7 ndani ya siku 16. Tupongezeni, tunafanya kazi kubwa, tunapambana. Na hata hivyo ninavyozungumza nanyi, kuna mechi inakuja nafikiri tarehe 29, si ndio? Na JKT Tanzania tuna wachezaji 28. Kila mchezaji aliyoajiriwa Simba kazi yake kuitumikia nini? Simba. Na ndio maana mwalimu anaangalia hii game, nani aanze nani asianze. Leo ameanza Jean Charles Ahoua, tumeona Ameanza Nouma, tumeona wana Simba tumelizika, tumepata point 3, tunawapongeza vijana wetu wamepambana.
Goli la Debora Fernandes Mavambo, bao la tatu na la kufunga kabisa katika mchezo wa leo. Kisugu nalionaje?
Magoli yote mazuri, hakuna goli baya. Magoli matatu mazuri mazuri ya Simba. Goli la kwanza Shomari Kapombe, fullback ya kulia anapanda juu, anakuta mpira ambao ulibounce unagonga kwenye chuma anauweka. Safi kabisa. Jean Charles Ahoua, mwalimu anamuingiza ndani ya dakika 2, anachukua mpira anaweka kwenye kamba. Mwishoni Debora Fernandes magoli yote mazuri shehe, matamu. Wewe kuyapenda? Mbona unasema la Debora tu, la Shomari kulipenda? Magoli yote mazuri.
Na wale ambao wanazungumza kuhusiana na ishu nzima ya Mukwala kukosa magoli, lakini kwa upande wa pili wanazungumza wale ambao wanazungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube pamoja na Mukwala wale wanataka kukompea, huyu hajafunga na huyu hakufunga.
Hawa kikompea hawajaenda shule. Sasa hivi ukiweka wafungaji bora Mukwala na Dube, nani anaongoza?
Nani?
Mukwala na Dube ukiwaweka kwenye ligi kwenye magoli, nani anaongoza?
Nani? Nani? Nani anaongoza?
Mukwala na Dube ukiweka kwenye ufungaji bora kwenye ligi ya NBC, nani anaongoza?
Nani sasa anaongoza?
Nani anaongoza sasa?
Anaongoza ligi,
Yaani nyinyi waandishi hesabu hamzijui?
Ah, tunakuuliza wewe.
anaongoza wafungaji tunamjua.
Nimesema kwa ufungaji bora wakiwekwa kwenye ligi ya NBC kati ya Mukwala na Dube, mfungaji bora nani?
Nani sasa suseme?
Nyinyi si mmeuliza?
Dube hana.
Nyinyi si mmemkompea kati ya Mukwala na nani? Na Dube. Nyinyi wenyewe mmekompea. Mimi nakuulizeni nyinyi waandishi, kwenye ligi ufungaji bora Mukwala na Dube tunawaweka sasa hivi, nani mfungaji bora?
Mukwala ana goli moja, Dube hana.
Kwa hiyo huwezi kukompea hata siku moja Dube na Mukwala. Mukwala bado yuko juu.
Dube ameshafunga goli 14 katika ligi kuu.
Mwaka gani huo? Amefunga nani Mukwala amefunga goli 20 kwenye ligi ya Ghana.
Watu wanashindwa kucompare.
Nasema hivi mwandishi, wewe umezungumzia magoli ya mwaka jana 16. Mimi nakupa magoli 20 ya mwaka jana ya nani? Nani yuko juu?
Lakini Dube ni ana experience na ligi kuu ya NBC. Lakini pia ameshafunga goli nyingi.
Sasa ndio tumpongeze mwenye experience ana goli, asiyekuwa experience ana nini? Huwezi kukompea watu hawa.
Lakini Dube watu washaona ubora wake kuliko bado.
Na sisi Simba tumeona ubora wa Mukwala ndio maana tukamsajili.
Lakini bado hajaonyesha kile ambacho amewahi kuonyesha.
Kwa Simba sisi katuonyesha, kashatufungia goli kwenye ligi.
Sasa goli moja Kisugu katika
Goli moja kama hili dogo, je, Dube analo?
Dube hana.
Basi nani zaidi kati ya Dube na Mukwala?
Lakini Dube ni striker wa klasi ya juu kuliko Mukwala.
Kinachojulikana kwamba klasi ya juu ni nini kwenye ligi ya NBC?
Ni fomu ya mchezaji.
Nasema hivi, kama fomu ya mchezaji basi tumzungumzie Ateba. Ana fomu mzuri ya uchezaji kuliko Dube, unasemaje?
Sawa, lakini Ateba fomu yake ni ya muda mfupi.
Bwana waandishi niwashukuru sana. Asante sana sana. Hivyo walivyopambana, kuna timu Simba anapata point 3.
Kuna namna dabi iliwatoa mchezoni kwa aina ya matokeo ambayo mliyapata
Haijatutoa mchezoni. Ila tunakubali tumepoteza point 3, lakini malengo ya Simba yako pale pale.
pale pale.
Mwaka huu baya ubwela si maneno tu. Ili mradi tutakwenda kwa vitendo inshallah, kwa Mwenyezi Mungu malengo yatakwenda kutimia, tutachukua ubingwa.
Mnaposhinda mechi zenu kuna namna mnapata pressure na kile ambacho wanakifanya watani wenu ambao ndio mnashindana nao kwenye ubingwa Yanga.
Labda wao kama pressure, sisi hamna pressure, sisi tunacheza kwenye standard yetu tu. Kwa hiyo pressure mimi nafikiri hakuna, tunacheza kwenye standard yetu kwa namna ambavyo malengo yetu yanakwenda kukamilika.
Sawa sawa. Kipi ambacho labda unakiona kwenye mechi za usoni? Mlipoteza dabi mkashinda mchezo unaofuata goli moja.